Idara ya maji kaunti Tana River imeanza mikakati ya kurekebisha vituo vya kusambaza maji vilivyomo eneo la kaskazini mwa kaunti hiyo. Afisa mkuu wa idara hiyo Abdulkadir Sirad amefanya ziara katika kituo cha Bura, Chardeni na Madogo kutathmini uharibifu uliosababishwa na mvua ya El Nino katika mitambo ya vituo hivyo. Hayo yamejiri huku wakazi wakilalamikia uhaba wa maji, huku suala la maslahi ya wafanyikazi katika vituo hivyo likiibuka.
Hii shida ya maji ilikuwa kama imeenda kama miezi 6 hivi. Wala tulikuwa na shida, tulijaribu kutengeneza, lakini kwa sababu ya mota ilishinda kutolewa. Kuna jamaa wengine walikuja kwa epicenter walishinda kutoa hiyo mota, wakasema wataomba mashine nyingine ya kutoa, lakini mpaka sasa hukutoa. Flood ikiingia na inakuwa na shida nyingi, mpaka vizima ile mahali ya kuwasha mota on off nikana ni maji imeingia.
Hiyo kisima ilikuwa ina cater for village kubwa ya Duko ya Cherdende, Dukonotu location mzima na Cherdende in particular. Na saizi tuko na shida ya maji, hakuna maji safi, mambo na cholera, mambo na kutapika imeenea sana huko kwa town. We appeal to the county government ichukue step haraka, sababu Ramadhan is over the corner na hatuna maji mengine na maji tunategemea ni haya haya. Huko tuko na water pans ndogo ndogo, na hiyo maji haiko safi kwa kukunwa, so we kindly appeal the county government for an immediate intervention.
Mahali imefikia tumekwama kabisa, watu wanataka usaidizi tafadhali. Kama hiyo mshahara pia wanaweka karibu mwezi 3, kama juzi wale kulikuwa tunadai mwezi wa Novemba, Oktoba, Disemba, ya Januari wakatulipa hiyo ingine wakawacha, hatujui kama tutapata na hiyo kidogo hatupati. Hata watoto saa hiyo tumeshindwa, mtu anafanya kazi, afadhali mtu wa mkono anaenda kufanya kazi ya makaa. Shilingi 400 ndio tunalipa, mtu ulikuwa unapata 20 na kitu, sasa unapata shilingi 10,000. Hiyo pia NSSF na NIH, NHF pia haione kwa ikienda kwa hospitali haipatikani, yani ukienda kuangalia hiyo kitu haiko active. Na ukiwa na mgonjwa NIA ilikuwa inatusaidia. Unatembea na transport, ukifiliwa unasaidiwa. Sasa hii hakuna usaidizi, hata ukiwa una mgonjwa mahali, hata hakuna gari hapa ya kutusaidia, hakuna mafuta itakusaidia, hata ukifiliwa hakuna usaidizi. Wanafunzi wamerudi nyumbani. Hii mahali imetufikia. Kabla mambo hii haijaharibika hapa Bura, tafadhali itatuliwe haraka hiyo agreement tunahitaji, na hiyo mshahara ongezwe.
Afisa huyo mkuu ameahidi kurekebishwa kwa hitilafu za vituo hivyo haraka iwezekanavyo na kuongeza kuwa serikali ya Tana River itawekeza pesa zaidi katika miradi ya maji ili kufikia wananchi kuambatana na ruwaza ya Gavana Dhadho Godhana.
Nimekuja na hii team ili tuone hali halisi vile iliyoko na tuangalie ni vipi tunaweza suluhisha hizo matatizo ambayo yako kwa haya mwendo msingi wa huku, na tuangalie in terms of future plans ni nini tunaweza fanya mwakani ama kuanzia ile budget saa hii tuko nayo, ni nini tunaweza fanya ili to relieve kidogo watu kutokana na haya shida. Area za Bura, hiyo waterworks nafikiri iko operational, iko na power, but kuna challenges hapa na pale ambazo tumezinote. Tutarudi kwa ofisi tuandike ripoti and then tuone vile tunaweza saidia kutatua. Nafikiri kuna issues waheshimiwa walisema ya mambo ya wafanyikazi. Haya pia tuliona kuna casuals wa Tawasco hapo, pia kulikuwa na issues hapo Bura. Distractions vile tulikuwa tunakuja, shida kubwa tunaiona hapa hii area ya hapa hii plant ya Madogo, kwa sababu tumepata kwamba mashini zimeingiwa na maji na nyingi sana zimechomeka. Nafikiri maybe ilikuwa ni bahati mbaya maji yaliingia ikiwa mashini bado ziko on. Kwa hivyo sisi tunaongea kwa kauli ya gavana kwamba kama serikali tunajua yale matatizo yaliyoko saizi ambayo yamesababishwa na mvua ya El Nino, lakini tutajaribu jinsi ya uwezo wetu na ile resources kidogo tuko nayo tujaribu kuyarekebisha yale distractions kidogo kidogo ama yale makubwa ambayo yamesababishwa na hii mvua ambayo ilikuwa imetuathiri sana huku. Kama Madogo project hapa tuko na this financial year tuko na project ambayo inafaa kufanyika hapa. Kuna borehole moja pale inaitwa GK4, tumeweka pesa around 35 million ya kutengeneza hiyo ili i support these other three boreholes, ndio sasa zitumike ku reinforce kupeleka maji Madogo. Na pia kuna a lot of components, kuna piping, kuna elevated tank. Saa hizi tuko na tank kubwa sana pale Madogo, so once tukipump maji tunatarajia to large extent Ile pressure ya watu kukosa maji madogo kidogo ipungue. Kama ni Bura pia tumepata kwamba piping haijafika vizuri mpaka kwa villages. Kwa project ya Cheridende au hiyo jamii hiyo, naona Cheridende sasa imeanza kuwa mtaa kubwa. Ilikuwa uko na shida ya maji for the last 6 months. Tumekuta kwamba hizo boreholes machine imechomeka sababu maji yaliingia huko pia. So hiyo nilikuwa nafikiria juzi, nilikuwa nimetafuta wafadhili, nimepata Islamic Relief kwa sababu ni kazi kidogo ya kufanya rehabilitation za hizo boreholes. Tulikuwa tumekubaliana waende pale. So jana hata wao walikuwa huko mbele, walipita ofisi, walienda kule, walifanya some assessment, basic assessment. Na walinipigia leo simu wamesema wanatuma consultancy bado. Lakini hata hivyo, kwa sababu ile kazi inafaa kufanywa ni si kazi kubwa, tulipoangalia na kujadiliana na my technical team, tumekubaliana kwamba next week, Mungu akitujalia, tutaleta ile grill yetu, grill ya kuchimba pale, tu flash hizo boreholes. Alafu kuna ile mashini imechomeka, ni kama inakuwa ngumu kuitoa. Tuitoe tuone kama imechomeka, tuone, kwa sababu community pia imejisaidia, wamenunua mashini tayari iko hiyo mota. So tukitoa ile old mota ambayo imechomeka, ninajua tutakuwa ni kuifit na wananchi wapate maji.
Sirad ameandamana na mwenyekiti wa kamati ya maji bungeni Yusuf Bile ambaye amemtaka mwenzake wa kamati ya bajeti Mohamud Baro kudadisi ni jinsi gani idara ya maji inaweza kuongezewa mgao katika bajeti ili kurekebisha mitambo yote ya maji na kufikia wananchi. Pia amekuwepo Juma Ali, diwani wa Madogo.
Chair budget hii idara tuangalie vizuri, tuangalie ile challenge iko nao. Tulipitia Bura, anaambiwa karibu hiyo full scope imejaa, anakuja Chewele all the same. Tulipofika hapa hata usiseme sasa, tukimwambia ako na 36 million hii shida yote ataoperate, actually hapana. Kwa hivyo hata sisi tusimame na wao, tusimame na idara, na mimi nawaambia kama chairman ya hiyo idara ya kwamba tuko tayari kusaidia na kusimama, and we are up to our task. Hali kama Bura Waterworks tulisema ya kwamba hiyo mahali ikikuwa maintain vizuri hata inaweza supply maji Tana River mzima.
Pesa ya maji haitoshi, lakini swali ni wenyewe wakipropose na walete kama bilioni 1. Sasa kwa cabinet yenyewe wanasema watu ya maji ama idara ya maji wako na wafadhili wengine, kwa hivyo pesa ya serikali hawapewi sana, wanangojea pesa ya wafadhili. Last time hata waliwekea pesa kidogo sana, mpaka sisi tuwachangia tukaweka mahali mingi iwekwe. Hata hiyo 36 peke yake ndio ilikuwa imewekwa, hakuna mahali ingine imewekwa maji. Kwa hivyo the whole sector haiwezi run na 36 million ya project moja. Mara kwanza hatukuwa na chief officer the last budget, hatukuwa na chief officer sasa hiyo. Kwa hivyo sasa hii natumai kwamba atatuletea ile wafadhili na ile yetu tuweke pamoja ili watu wa Tana River wasaidike inshallah taala.
Nashukuru idara ya maji kushirikiana na kaunti ya Tana River wamejenga elevated tank sahi ambaye inachukua capacity 128,000. So hiyo ni hatuwezi sema shida ya maji inaweza kusha kwa siku moja, lakini vile inaendelea naona serikali imewajibika. Ukiangalia pande hii kuna hiyo sola. Zamani tatizo ilikuwa ni bili ya stima. Unaona mwezi hii baada ya miezi 3 pesa ya bili ya stima ilikuwa mingi, then tunakosa maji. Sasa hii system ya sola inapiga, inasaidiana, bili imepungua pande ya stima, naona si mbaya.
Dennis Maithia, KYTV, kutoka maeneo ya Mororo, kaunti ya Tana River.